Onyesho lililopita.
Kipindi kile nakupigia simu nakwambia ushezi unanifanyia mkweo, unaniambia tu vumilia ndoa, vumilia ndoa. Lile tena la mama movie linakuja.
Nimesikitika, nimesikitika Naki, huyu mume wako huko alikofikia siko.
Tena mwanangu una mtihani mkubwa. Yaani kichambo nachokipata leo.
Yaani huyu mwanaume mambo anayoyafanya huyu mwanaume, mambo anayoyafanya.
Hapana.
Nimefanya kitu gani? Nimefanya kitu gani?
Tena tena hapo hapo. Yaani maana mimi nishakuchoka.
Shemeji yangu ulikofika siko. Siko kabisa, nakwambia ukweli.
Keti unaamua kupika maharage kwa kutumia mshumaa.
Kuja mwanangu, ni shoga yako.
Pop, kaa kimya na wewe mama.
Kwa heri.
We nenda.
Sawa, naondoka na sirudi tena.
Na hapa huna shoga.
Ndio hivyo mwanangu, nimekuja nikusaidie.
Yaani nashukuru kabisa leo ulivyonifagilia.
Wewe pumzika tu mpaka tuombe Mungu atapokusaidia. Wala usiwe na wasiwasi mwanangu kwa hiyo. Hali hiyo uliokuwa nayo tena ya mwishoni hiyo. Lazima uchoke. Lazima uchoke kabisa. Mimi nipo hapa nitakusaidia.
Ushaongea vitu vingi mpaka vinanikera. Yaani kama unatapika vile si kitu gani? Akabaka kitu gani sasa? Ndio wewe kwako ndio unaamka saa 11 kufagia.
Mwanangu, mbona maswali yako nashindwa hata kuyaelewa? Mpaka ananishindwa kujibu. Sasa 11 kuna ubaya gani kufagia? Nikitoka hapa nioshe vyombo, niende gengeni nikanunue mboga nipike. Lazima nifanye kazi mapema ili niwahi kupika tule mapema mwanangu. Nimefanya kosa gani nani wewe mwanangu mkulia?
Mimi nimelala nasikia fagio kwako. Kasema mtu gani anayechimba mashimo huko? Wewe ukalala ukatulia mama. Lala hata mpaka saa 4, mpaka saa 6 ulale urelax. Umetoka kijijini unaamka tu unaanza kufagia uwanja. Mama unafagia kitu gani? Na kwenda mama fagia.
Sasa mama, hiyo si ndo kazi yake, huku si ndo kilichomleta kuja kunisaidia mimi jamani.
Mama kwanza cha kwanza tu nikwambie tu kweli. I'm a man of this house. Okay?
Sasa Kurya jamani. Mimi mama nimemuita ili aje nisaidie hizi kazi. Leo hii tena anasaidia hizi kazi, wewe hutaki. Nimwambia nisafishie huko nyuma kwa sababu mimi huko siwezi kuinama.
Naki nilikwambiaje kuhusu masuala ya kufagia huko nyuma?
Sasa huko nyuma sikuchafu sana jamani. Lazima pasafishe.
Na ni sehemu gani ambayo mimi napenda kukaa? Sehemu gani napenda kukaa?
Ndio vizuri kusafishia kule nyuma, wewe ukikaa patakuwa pasafi.
Naki hakuna sehemu mimi ambayo napenda kukaa kama huko nyuma. Kwa sababu kunakuwa na uchafu. Na nusa harufu yake. Haya, mama anatoka hapa na kwenda kufagia huko nyuma. Nani amekuruhusu kufagia mama?
Baba. Sasa na mimi nitacharuka kama ulivyocharuka wewe. Wewe kama kichaa, mimi mwandazimu.
Sawa.
Sawa? Kwa nini huku kusifagiliwe?
Kwa hiyo
Unaelewa? Kuanzia leo mimi sikuogopi.
wewe unanipangia mimi, unanipangia sehemu ya kukaa mimi.
Nakwambia mimi sikuogopi kwa lolote. Sikuogopi kwa lolote nimekwambia. Madhani nimekuja mimi nitafagia. Kama ni harufu, kama unavuta nini, ingia chooni jifungie kula harufu. Hatuwezi kukaa sehemu chafu. Yaani kwa nini unakuwa kama kichaa? Na kitu gani kimekukumba wewe?
Nakuuliza, wewe unanipangia mimi sehemu kodi namba za kukaa hapa hapa. Unanipangia mimi?
Maana nishavumilia. Umenitukana sana kule barabarani. Na kuja huku vile vile nafanya kazi namsaidia mwanangu, bado unataka kunichamba. Sasa hivi tutachambana nakwambia.
Sawa?
Sasa hivi tutachambana.
Huwa mtu utumbi huo.
Usinitukane.
Huwa mtu utumbi huo.
Usinitukane nimekwambia.
Shango teme na mabi huo.
Nakwambia usinitukane.
Haina shida.
Ndio.
Kama tu.
Sikuogope sasa hivi maana heshima ishatoka ya ukwe.
Kwa hiyo wewe uniogopi mimi? Okay. Kwa hiyo kama heshima imeshatoka ya ukwe, kwa mimi na wewe tutazichapa, si ndio?
Ndio. Ndio. Hamna tatizo.
Kwa hiyo wewe unataka kumaanisha kitu gani?
Aya, kusimama kumsimamia mamangu hivyo unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba nitamgonga, nitampiga mpaka anajua mimi ni nani.
Hey.
Nakwambia tu ukweli.
Yaani wewe unavyokaa kimya, mimi nakupa heshima ya huko unaniona mimi bwege. Sasa ubwege umeniisha.
Kwa hiyo wewe bwege unachoamua, wewe bwege unachoamua ni kitu gani labda?
Nimeshakwambia hivi. Nimeshakwambia. Sina cha kuamua, sina cha kuamua, lakini nakwambia.
Alafu Kurya mamangu usimwite bwege.
Haya matusi yako leja leja kama mtoto uliobemendwa wewe, uko huko kwenu.
Shangu teme mkungu.
Subutu.
Ni wewe.
Yaani mama yeye akugusi, wewe mwambie chochote unataka kumwambia. Huyu leo akugusi hapa.
Mama yako anaamua kunitukana mbele yako.
Baba hayo soma tu, sio ni mipande. Leo unapewa mipande minene minene.
Haya, sawa. Ya nyama ama mapande ya kitu gani? Ama
Yaani hayo mapande utajua wewe mwenyewe. Wewe ndio utajumlisha. Kama mapande ya muhogo, kama mapande ya viazi, kama mapande ya steki, kama mapande yoyote, kama ya migogo ya nini utajua mwenyewe. Nimeshakuvumilia, nimeshakuchoka baba mkwe. Sasa hivi tutaishi hivyo hivyo unavyotaka wewe ndio tutaishi. Kwa sasa hivi sikuogopi baba yangu, sikuogopi.
Unataka kunitawala, si ndio?
Sawa? Na siondoki hapa mpaka mwanangu ajifungue.
Okay.
Nitakaa mpaka 40 naisha.
40 mama kote mbali. Sio 40, yani mpaka miezi hiya.
Sawa.
Mtoto mpaka ite baba, bibi, mama.
Sawa.
Ndio nakwambia hivyo.
Mama, wewe unalipa kodi hapa?
Mimi silipi kodi. Wewe ndio unalipa kodi pamoja na mwanangu.
Sawa, nashukuru. Asanteni. Naki, naomba uniombe msamaha kwa mama. Can I apologize? Nimekukosea bi mkubwa, naomba unisamehe sana. Nisamehe. Kama nimekuuzi, kwa sababu najua mama razi yake ni kali. Naweza nikawa mbwa ama nikawa sisimizi au hata nikawa paka. Maana mama, naomba unisamehe. Mimi ni mtu mzima kweli, najua kwamba nimekosea. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Mimi ni zinjastropa. Ah, mama samahani, naomba fagio nifagie.
Mama mpe tu.
Nipe tu fagio nifagie mama.
Mpe tu hiyo fagio, mpe.
Yaani roho yangu inaniuma sana nilipokuwa natoka kule kwenye genge. Kwani nimemjazia watu. Ah, sawa, naomba fagio nifagie. Samahani.
Hapana, hapana babangu, nimekusamehe nitafagia tu. Hapana babangu.
Naomba mama.
Hapana mwanangu.
Mpe tu mama, mpe.
Mama nipe tu fagio nifagie. Pisha hapo mama nifagie hapo. Naki.
Mume wangu.
Naomba nifagie.
Fagia mume wangu mzuri jamani. Mume wangu wewe unafaa, ukibadilika unakuwa mzuri mume wangu.
Hapana Naki, yaani shetani akibarika anakuwa nani? Malaika.
Ah, basi fagia mume wangu.
Mimi ni malaika sasa hivi.
Nakuona kabisa. Yaani umewahi kweli kubadilika.
Nifagie.
Fagia mume wangu, anza.
Huku nyuma kuchafu.
Sana, fagia kote.
Nipafagie papaye pasafi.
Patakate.
Mama, naomba nisamehe, forgive me. Na leo mama tutakula kitu kinaitwa makange. Ushaikula?